Rais wa Urusi Vladimir PUTIN amesema Urusi itatilia maanani sana kuimarisha uhusiano wake na nchi za Kiafrika. Hayo yamesemwa na PUTIN aliposema katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Amesema Urusi inatilia maanani umuhimu wa pekee katika kuimarisha uhusiano na nchi za bara la Afrika kwa kuwa inashirikiana nazo katika kutekeleza kwa vitendo hati za pamoja zilizopitishwa katika mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika huko St. Petersburg, yaani tamko na mpango wa utekelezaji hadi mwaka 2026. Kiongozi huyo wa Urusi Rais Vladimir PUTIN alisema Urusi inatazamia kumpokea mwanadiplomasia mkuu wa Afrika Kusini katika mkutano wa kwanza wa mawaziri wa jukwaa la ushirikiano kati ya Urusi na Afrika ambalo litafanyika Sochi mnamo Novemba 9 hadi 10, PUTIN aliongeza. Akizungumzia masuala ya kimataifa, kiongozi huyo wa Urusi alisema Urusi na Afrika Kusini huratibu zaidi juhudi zao katika uga wa kimataifa kwa nia ya kuanzisha utaratibu wa haki na wa pande nyingi duniani kuhusu mahusiano baina ya nchi mbili yanayotokana na kanuni za ushirikiano wa kimkakati wa kina, usawa na kuheshimiana, alihitimisha rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN ambaye anaongoza mkutano wa BRICS wa mwaka 2024. Hata hivyo, hayo yanajiri baada ya rais wa Afrika Kusini siku ya Jumatatu ya Oktoba 21 kumwambia rais wa Urusi kwamba Russia inapaswa kuitazama kwa jicho pana bara la Afrika na kuonyesha ushirikiano wake na kuhakikisha BRICS inakuwa mwangalizi wa nchi za Afrika hasa katika kuwekeza katika masuala ya miundombinu, lakini na kuwekeza katika masuala ya biashara na mambo mengine mtawalia. Hata hivyo, Afrika Kusini ikiwa moja kati ya wanachama wa BRICS kutoka katika bara la Afrika inaamini ikiwa Afrika itaunganishwa na kupewa maanani katika BRICS huenda ikasaidia katika kutatua tatizo la umasikini katika mataifa mengi. Amesema Afrika ina rasilimali nyingi na hivyo ikiwa Urusi pamoja na mataifa mengine ya BRICS yatawekeza katika nchi hizi za Kiafrika, ni wazi nchi hizo zitaweza kusaidiwa katika kutatua umasikini. Amesema bara la Afrika ni bara tajiri katika madini, lakini pia lina utajiri wa rasilimali zingine ambazo nchi za BRICS zinaweza zikawekeza na kulisaidia bara hilo kuepukana na umasikini. Hata hivyo, PUTIN amekubaliana na mawazo hayo na mnamo mwezi Novemba atakuwa na mkutano na nchi za Kiafrika na itakuwa ni Novemba 9 hadi 10 katika mji wa Sochi, na atakutana na viongozi wa Kiafrika na atapanga nao mipango kwa ajili ya kupunguza umasikini katika bara la Afrika. Mikutano ya Afrika na Urusi inafanyika mara kwa mara, na mwaka uliopita mwaka 2023 mkutano ulifanyika huko St. Petersburg na viongozi wa Afrika walishiriki. Mambo mengi yalizungumzwa na baadhi ya mambo yanatekelezwa kupitia ushirika wa Afrika pamoja na Urusi. Lakini wakati huu mwenyekiti wa BRICS akiwa rais wa Urusi Vladimir PUTIN anasema kwamba ni wakati sahihi wa kuliunganisha bara la Afrika na kulioneshea maanani bara la Afrika ndani ya BRICS. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana PUTIN. Wakati huu anakubaliana na kauli ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwamba Afrika inapaswa kupewa maanani katika BRICS, na hivyo yeye binafsi akiwa kama rais wa Urusi lakini pia mwenyekiti wa BRICS wa mwaka huu, hili litakuwa moja kati ya ajenda ambazo zitazungumzwa katika mkutano wa BRICS wa mwaka huu ambao unafanyika huko Kazan kuanzia siku ya leo Jumanne ya Oktoba 22 na utahitimishwa kilele chake mnamo Oktoba 24. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika dunia na kote ulimwenguni kwa